بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ما جاء في اللو. Tulisoma katika kikao kilichopita dalili ya kwanza aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, na leo biidhnillah ta'ala tusonga mbele katika dalili inayofuata. Qala rahimahullah wa qawlihi alladhina qalu liikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Tamam al-aya qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Alladhina qalu liikhwanihim, wale waliosema kuwaambia ndugu zao, waqa'adu, na wao wenyewe wakakaa wasiende vitani, wakakaa kitako nyumbani. Lau ata'una ma qutilu, lau wangelitutii wasingeliuawa. Allah subhanahu wa ta'ala wajibu na kusema alhamdulillah, qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, sema ziondoleeni nafsi zenu mauti kama mnasema kweli, zuieni mauti yasiwapate ikiwa nyinyi ni wa kweli. Alladhina qalu liikhwanihim, wale waliosema kuwaambia ndugu zao, ay qalu lilmuslimina almujahidin summu ikhwanahum limuwafaqatihim fi adh-dhahir wa qila ikhwanuhum fi an-nasab. Haya maneno wanafiki waliyozungumza kuwaambia waislamu waliopigana jihad fi sabilillah katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ilikuwa ni baada ya vita vya Uhud. Qalu lilmuslimina almujahidin. Hapa mtu aweza kusema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema liikhwanihim, kuwaambia ndugu zao, na ukweli kuwa munafiki si ndugu yake Muislamu, sababu hakuna undugu baina yule ambaye amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Fawzan anasema summu ikhwanahum limuwafaqatihim fi adh-dhahir, wameitwa ndugu zao kwa sababu katika dhahir waafikiana na wao, ni kana kwamba wao ni katika wao, lakini ukweli wa mambo si katika wao. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafedhehesha sana wanafiki katika sura At-Tauba, wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum. Allah subhanahu wa ta'ala asema wayahlifuna billah, waapa kwa jina la Allah, Innahum la minkum, kuwa wao ni katika nyinyi, lakini Allah asema wama hum minkum, lakini si katika nyinyi, ukweli si katika nyinyi. Na walikuwa wakitambulika yanapotokea matukio kama haya, kukitokea shida pale ndio wanapojulikana ukweli na waongo nani. Sasa hapa pametokea vita vya Uhud, mtihani uliopita wafahamika. Baada tu ya vile vita kupita, wakawa wazungumza maneno kama haya, kwa wakawaambia ndugu zao, sababu wameitwa ndugu zao kwa sababu wafikiana nao katika dhahir, wadhihirisha Uislamu. Waqila ikhwanuhum fi nasab, na wengine wasema kuwa ni ndugu zao katika nasaba, sababu wapo wale ambao wana ndugu zao ambao ni Waislamu wa kisawasawa wakati ule. Waqa'adu ay anil jihad, na wao wakakaa, hawakwenda jihad fi sabilillah kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wasema lau ata'una ay fil qu'udi, wangetusikiliza sisi wakakaa, ma qutilu ay kama lam nuqtal, wasingeuawa. Angalia sisi tunkaa salama, hatukuuawa. Wangelikuwa wamekaa pamoja na sisi wasingeuawa. Tizama sisi tumekaa majumbani mwetu hatukuuawa, wao wamekwenda kule wameuawa, wangekaa hapa hapa. Lau ata'una ma qutilu. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu na kuambia qul ay li haula, sema kuwaambia hao, fadra'u an anfusikum almaut ay idfa'uhu anha, azuieni nafsi zenu zisifikiwe na mauti. Ikiwa nyinyi ni wa kweli, zizuieni nafsi zenu zisifikiwe na mauti. Na mara ngapi mambo haya yatokea? Mara nyingi sana. Nakumbuka tukio kama hili lilitokea mamlaka moja katika mashaikh wa Hayat Kibar al-Ulama, aeleza tukio katika audio moja alikuwa anasikiliza ambayo imetokea Riyadh, ya vijana walikuwa wasafiri. Mmoja mama yake akawa amuogopea sana ile safari, akamzuia asiende katika ile safari. Na kweli ile ndege ikapata ajali, wakafa wale wenzake waliosafiri wakafa. Ile mama akashukuru sana kuwa mwanawe hakwenda, sababu angelikuwa labda amekufa na wale, sio? Kijana amelala nyumbani, akiamshwa haamki, amefariki pale pale nyumbani siku hiyo hiyo. Wale wenzake wafariki kule juu, afariki pale kitandani. Kwa nani aweza kuzuia mauti kwa nafsi yake? Nani aweza kuzuia kuwa, na nani aliyekwambia mpaka upate sababu fulani ndio wafa? Man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab wal maut wahid. Yule ambaye hatakufa katika ncha ya upanga atakufa kwa njia nyingine. Sababu ziko nyingi, lakini mauti ni yale yale tu. Yule yuwafa hivi, huyu yuwafa vile, yule yuwafa hivi, yule yuwafa na malaria, mwingine yuwafa kwa maradhi ya tumbo, mwingine yuwafa kwa saratani, mwingine yuwafa, lakini wote waitwa nani? Maiti. Wote walikufa. Taaddadat alasbab. Na mwingine hakuna sababu yoyote ambayo sisi tuiona, mzima na afya yake. Salamu alaykum wa alaykum salam, tuonana kesho inshallah. Amelala, ataamka siku ya kiyama, amekwenda kabisa. Wangapi haswa katika asri hii tunaoishi leo, wangapi tumewasikia wamekufa ghafla? Na hii ni katika asharatu saa, kuwa watu hufa ghafla. Na hii ni moja katika mawili. Yaweza kuwa yule mtu ni mwema, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua ghafla, hakupata tabu katika yani kufa kwake. Na yawezekana kuwa yule mtu ni muovu, hakupata nafasi ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu akipatwa na mitihani na maradhi kwa mfano, ana nafasi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubia. Lakini huyu Ghafla ameondoka. Alikuwa yujiona na siha yake na afya yake. Wangapi wangapi wamejisahau kuwa iko siku wataondoka hapa duniani. Wangapi watu waishi na amani, ana mambo na matarajio makubwa, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya vile, lakini uhai hauko katika mikono ya mtu yoyote, uko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake aweza kukupa umri mrefu, aweza kukupa umri wa kiasi anavyotaka yeye. Wangapi ambao wako vitandani, watu wakaenda wakawatembelea na kuwaombea wapone, kisha wao wakafa kabla wale walioko vitandani. Wangapi? Kam. Lakini wengi hawapati ibra. Na hii tabia ya kutopata ibra si tabia ya Muislamu, ni tabia ya hawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza. Eti lau kama mngelikaa hapa na sisi msingelifikiwa na mauti. Angalia sisi hata hatukuuawa sababu tumekaa majumbani. Nani aliyekwambia kuwa kukaa katika nyumba yako kwarefusha maisha yako, na kutoka kwenda kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa punguza maisha yako? Allah awaambia qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, zuieni mauti yasifikie nafsi zenu. In kuntum sadiqin, ay fi anna alqu'uda yunajji minhu, ikiwa nyinyi ni wa kweli kuwa kukaa majumbani kwa muokoa mtu na mauti, basi zuieni mauti yasiwafikie. Aina takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, pale mlipo mauti yatawafikia, hata mkiwa katika ngome zenye nguvu kabisa zimejengwa kisawasawa, ufikiwe huko, sio? Mauti yatakujia kule uliko. Aina ma takunu, kule mtakapokuwa, mauti yatawafikia tu, hakuna anayeweza kuyakimbia. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, yani talqahu mahma kana. Kule unakokimbia kule ndiko mauti yanakukungoja huko. Kule unakokimbia kule ni kama mauti hapa Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza, ni kama mauti yako mahali ya kungoja. Fa innahu mulaqikum. Wewe ushaona mtu wamkimbia kisha wafika mahali waona ninasalimika, ndio umeona ameshika mikono hivi ya kutizama, oh ushafika. Ndio hivyo hivyo, mulaqikum, kule unakokwenda kule ndio utakwenda kukutana nayo, utakutana nayo la mahalata. Kwa huwezi kuzuia nafsi yako kutokamana na mauti. Usawa si kufikiria vipi nitajizuia kutokamana na kufa, ni kufikiria je, nishajiandaa kwa ajili ya mauti. Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza hii siku kwa maneno makali sana na kutuonya sana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku mtakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akaishi na hofu kama hii, akaogopa ile siku atakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye atakayetengeza akhira yake, huyu ataitengeza akhira yake. Lakini ikiwa jambo la mauti haliko katika akili yako wala hulifikirii, mambo mengi yatakuharibikia mwanadamu, wallahi utaharibikiwa na mambo yako. Sasa la kushangaza zaidi, upate baadhi ya watu wadhikika kila wanapokumbushwa mauti. Kuna watu hawataki kukumbushwa kabisa kabisa. Kuna bwana mmoja amejitolea gari, kwa gari langu litakuwa likisaidia Waislamu kubeba maiti. Na sisi tuseme sawa, nafikiri pale nyuma katika gari akaandika ama maandishi kitu kama hiyo kukumbusha mauti. Almuhim kama aliandika inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa kullu nafsin dha'iqatul maut. Almuhim kila shekhe akitoka msikitini hapa hapa kwetu akiangalia hivi, bwana vipi ile gari limepakiwa hapa nje ya msikiti?
Kila saa mauti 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 mauti, bwana ondoeni ile gari. Maimamu hao khatibu hawataki kukumbuka mauti, wataka kuishi maisha yoyo. Hapa hakuna usalama. Kimbia utaka kukwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akthiru min dhikri hadi min ladhat, kithirisheni kutaja kile kinachovunja kila aina ya starehe. Almaut ma dhukira fi kathirin illa qallalahu, hata ukawa na kiasi gani katika dunia, ukikumbuka mauti utaona huna chochote. Wama dhukira fi qalilin illa katharahu, na ukiwa na kichache katika dunia ukikumbuka mauti utakiona ni kingi sana. Kwani utaondoka na nini hapa? Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alikuwa akisema fadhaha al-maut ad-dunya, mauti yameifedhesha dunia. Lam yatruk lidhi lubbin faraha, mauti hayakumbakisha mwenye akili na furaha ya aina yoyote. Yani kila akiyakumbuka yamkatize ile furaha yake ya dunia. Kwa ni jambo zuri sana kwa Muislamu kila wakati kulikumbuka, kwa sababu litamtengeneza hali yake. Akitaka kudhulumu, kukumbuka mauti kutamzuia, akikumbuka kuwa yuarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu itakuwaje? Akitaka kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, akikumbuka mauti atarudi nyuma. Leo watu hawazingatii wala habari hawana. Niwahi kuwaeleza hapa hapa Mombasa yetu, ili tukio lilitokea katika kikao cha marungi. Watu wala marungi, mmoja wao na marungi mdomoni, nasikia jamaa, nasikia taharuki, nasikia nanyongwa, nasikia sijui vipi pumzi zangu hazitoki vizuri, mara nsimama atembea huku jasho la mtoka, mara amelala, kumbe ndo yuenda. Akenda bwana, akafariki akiwa na marungi mdomoni. Kisha watu mashallah, si vizuri kweli kutaja mambo ambayo hakuna mtu yamjua hapa, lakini si vizuri kutaja mambo mabaya yule maiti. Lakini jamaa wakiweza sema alikuwa yuwasema yeye kidogo, nasikia sikia vibaya zamani, kutoka wiki hivi alikuwa yuwajua yuenda kufa, basi nafikiri kuna mshipa wa pressure ulikatika, basi watu wakimkimbiza hospitali hivi mara ashakufa. Alikuwa yuwalagati, ansahau kuwa malakul maut aweza kuja pale kwenye gati lake analokula, ansahau kabisa, hakufikiria. Na hakuna anayekula marungi, mimi nakwambia wallahi, hakuna anayekula ule uraibu afikiria mauti pale. Akifikiria mauti atatema ile madude anakula, hawezi kuendelea. Huwezi, utastarehe vipi na wewe wakumbuka kuwa utaondoka? Sasa lakini tutaondoka vipi hapa? Ili jambo kila mmoja ajiulize na muombe Allah ampe husna al-khatima. Si afa leo wao waeleza visa vyake, jamaa alikufia hapa hapa. Jumamosi inayofuata wako kwenye mkao ule ule, wala tena marungi. Hawa uambie nini wewe? Kweli wazingatia? Allah subhanahu wa ta'ala hakukujalia wewe kuwa ni ibra. Wewe umepata ibra kwa mwenzako, sema alhamdulillah. Umepewa nafasi bado ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Turudi hapa. Al-ma'na al-ijmali lil-aya. ينكر تعالى على المنافقين الذين يعارضون القدر بقولهم لمن خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد لو سمعوا مشورتنا عليهم بالقعود وعدم الخروج ما قتلوا مع من قتلا. الله سبحانه وتعالى awakemea wanafiq ambao ni kama wafanya upinzani na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, kuwaambia wale ambao walitoka pamoja na Mtume sallam siku ya vita vya Uhud, Lau kama wangelisikiliza ushauri wetu tuliowapa wa kukaa katika majumba yao na kutotoka, basi wasingeuawa wenzetu pamoja na wale waliouawa. Wayaruddu alaihim, Allah akawarudi, biannahum in kanu yaqdiruna ala daf'i alqatl amman kutiba alayhi falyadfa'u almaut an anfusihim. Allah akawarudi, ikiwa wana uwezo wa kuzuia kuuawa kutokamana na yule ambaye ameandikiwa tayari kuuawa, basi wazuie mauti kutokamana na nafsi zao. Fahiya aula bidaf'i anha, wacha kuwatetea wale ambao tayari washauawa, kuwa kama muonea huruma wangelikuwa na sisi. Nyinyi msiwaangalie wale washauawa, hebu yazuieni mauti yasiwafikie nyinyi nafsi zenu. Si ni aula zaidi? Nafsi zenu ni aula zaidi, zizuieni sifikiwe na mauti. فإذا لم يقدروا على الدفع عنها فغيرها من باب أولى. Ikiwa hawawezi kuzuia mauti kuifikia nafsi zao au kuyafikia nafsi zao, basi wengine min babi aula. Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo kama hilo, hakuna. Na lau kama kungelikuwa na njia ya mtu kujizuia kutokamana na kufa, Mayahudi wangelikuwa wa kwanza hawafi. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Vile wanavyopenda kuishi, atamani mmoja wao lau kama atapewa umri wa miaka 1000. Mtu ameishi atamani aishi 1000, ile 70 na 80 haimtoshi yeye. Akapewa 100 pia aona bado hajamtosha maisha, sababu ajua kule anakoelekea hana chochote. Na ndio kuona kufaru wana bidii sana, wana bidii sana katika jambo hili, kwa sababu wao hawajui kule mbele wenda wapi. Wajua kuna maswali mingi yawasumbua kichwa. Mtu asikwambie ati fulani yule katika kufar ana mali nyingi, kwa hivyo katika akili yako fikiria na furaha. Mtu anaweza kufikiria na furaha, sio? Allah subhanahu wa ta'ala yaqul waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hili jambo hatuna shaka nalo, sababu hawa wamepuuza bila shaka utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima wataingia katika hii aya. Wacha wao, hata Muislamu ambaye hatojishughulisha na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yeye ni Muislamu apata dhiki. Kif bil kafir? Kwa usione wewe ukafurahishwa kwa yule kila anachokitaka katika dunia aweza kununua, ndio furaha hiyo. Lau kama atakaa na wewe akwambie ile dhiki alionayo yatosheleza dhiki, akifa juu enda wapi? Ana maswali mingi ya muumiza kichwa. Wewe Muislamu, alhamdulillah, wajua kuanzia utakapoondoka hapa duniani mpaka huko mwisho kuendelea nini huko. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea wazi kila kitu. Kwa ni wewe tu ufanye bidii katika kutengeneza yale maisha yatakayokuja. Kutengeneza. Yule hajui endako, kwa nini asitamani kuishi miaka 1000? Bali kuna wengine mpaka leo wakoniwa. Wasema kuwa teknolojia itafikia mahali ya kuweza kuregesha roho za watu wakarudi sawa sawa. Waaminivu hao. Kwa kuna masanduku yametengenezwa. Mimi nimeona hiyo, tengenezwa masanduku. Katika documentary hivyo wameitengeza ya chuma, walipa sijui dola ngapi, wajinga ndo waliwao. Ukifa uweko kwenye hayo masanduku pale huozi, maana wekewa vile vitu vya kuzuia ule mwili usioze. Kisha wasema ikifika teknolojia kuweza kuregesha wale wafu kuwa hai, basi wewe utakuwa ni mmoja wao. Si umeelewa? Jamaa, yani kiasi hiki na mtu akalipa. Matajiri wa wengi wana uwezo mkubwa, waambiwa hii sehemu hii yauzwa dola milioni sijui ngapi, jamaa alipa na jamaa pokea.
Kisha tiwa kwenye sanduku, wawekwa sijui maji gani, unakaa hivi kama unachungulia hivi, wangoja wewe wanasayansi wende wakavumbue lini waweza kurejesha wafu katika uhai. Wayasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Ni mwajiona mumfika mbali. Wewe utakapofika katika kiwango cha elimu bado waingia katika hii aya wama utitum min al-ilmi illa qalila, ni chache tu ndio. مناسبة الآية للباب أن قول لو في الأمور المقدرة من سمات المنافقين. Katika mambo yaliyokadiriwa mtu kutumia neno lau ni katika alama za wanafiq. Muislamu hafanyi jambo kama hilo. ما يستفاد من الآية: أولا التحذير من قول لو على وجه المعارضة للقدر والتأسف على المصائب. Tutahadharishwa kutokamana na kutumia neno lau katika wajhi wa kuleta upinzani juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhuzunika na kujutia masaibu yaliyokupata. Lau kama nisingelikwenda kule basi ingelikuwa hivi, lau kama ningelikwenda kule lakini nimebaki hapa ndio balaa zote zimenipata. Lau kama. Ili jambo tumetahadharishwa nalo kwa sababu laonyesha ndani yake dosari katika aqida na tauhidi ya mtu kama huyu, kwa kuwa hakuridhia na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria. ثانيا أن مقتضى الإيمان الاستسلام للقضاء والقدر، وأن عدم الاستسلام له من صفات المنافقين. مقتضى وإيمان ni kuwa ndani ya imani mtu ajisalimishe kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukadiria yale majaliwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyajalia katika jambo la msiba limekupata au kadha, basi alhamdulillah ala kulli hal, limetokea, qaddara Allah wa mashaa faal. Kule kutojisalimisha kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa za nani? Za wanafiq, si katika sifa za waumini. ثالثا مشروعية مجادلة المنافقين وغيرهم من أهل الباطل لإبطال شبههم ودحض أباطيلهم. Kujuzu kujadiliana na wanafiq na wengineo katika watu wa batil. Mujadala sio mamnuu moja kwa moja, wala pia haukubaliwi moja kwa moja kisheria, lakini pale ambapo imebidi na kuna maslaha ndani yake basi yajuzu. Mfano hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, qul, waambie, fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, ili kubatilisha shubuhat zao na kuvunja ile batil wanaokuja nayo. Watu wa batil huja na batil, na watu wa haki wakadhihirisha ile haki, ile batil ikawa ni yenye kuvunjwa vunjwa, isisimame batil kama ile. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Haki ikitupwa kwenye batil huivunja vunja, ukitaamaki ishaondoka. Tizama hivi, hakuna tena ile batil. Kwa yajuzu. Na katika mujadala sio lazima kukaa yule pale wewe hapa, hata kule kuwajibu shubuhati zao na kuziweka wazi na kuziaibisha na kuonyesha ule uongo na batili iliyoko ndani yake, yatosheleza kuwa wewe umejadili yale mambo na kuwaekea Waislamu wazi, haswa katika asri hii ambayo tuishi kumejawa na shubuhat waliyadhu billah, mbali na shahawat. Kwa hitajika zaidi watu kubainishiwa haki na kuwekewa wazi. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.